Tukizingatia maswala ya Ifahamu China ni kwamba chombo cha Chang'e 6 cha China kiliandikisha historia kwa kurejesha sampuli za kwanza kabisa kutoka upande huo ulio mbali wa mwezi zenye uzito wa gramu 1935.3. Kutokana na mafanikio haya, shirikisho la kimataifa la usafiri la anga IAF lilitunuku timu iliyohusika katika safari hiyo tuzo ya dunia ya IAF ya mwaka 2025. Maelezo zaidi katika makala yetu kuhusu Ifahamu China. Tazama.
Shirikisho la kimataifa la usafiri wa anga IAF limetangaza kuwa timu ya misheni ya Chang'e 6 ya China imetunukiwa tuzo ya dunia ya nafasi ya IAF ya mwaka 2025 na kutoa pongezi kwa watafiti wa China waliotoa mchango mkubwa katika uchunguzi wa mwezi. China ilirusha chombo chake cha Chang'e 6 tarehe 3 mwezi Mei mwaka 2024 kwa lengo la kukusanya na kurejesha sampuli kutoka upande wa mbali wa mwezi ambao hauonekani kutoka duniani. Baada ya kukamilisha kazi zote zilizopangwa, sehemu ya kurudi ya chombo cha Chang'e 6 ilitua salama duniani tarehe 25 Juni mwaka 2024 ikiwa imebeba sampuli za kwanza kabisa duniani zilizochukuliwa upande wa mbali wa mwezi zenye uzito wa gramu 1900. Mkurugenzi mtendaji wa IAF Christian Fettiger alisifu mafanikio ya China katika utafiti wa anga za mbali, akitambua fursa ambazo China inatoa kuendeleza ushirikiano wa kimataifa katika nyanja hiyo.
And it is my great pleasure to announce that the IAF has decided to present our most prestigious award, the IAF World Space Award, to the Chang'e 6 mission, and this award will be presented at our next edition of the International Astronautical Congress in Sydney later this year. So congratulations to China. Chang'e 6 mission that has raised international enthusiasm by bringing back samples from the far side of the moon, and we had the pleasure to see these samples also at our latest editions in Milan of the International Astronautical Congress. The achievements of China in space are just stunning and worldwide recognized. To see how open China is, we have just today heard the selection for the Chang'e 8 international participants in this mission, the announcement of the Tianwen 3, announcement of Opportunity, and all the great opportunities which China is offering also to an international community. I think this is a very good mood. If we want to achieve great things, then we need to do this together. And I think this is really a recipe which China is pursuing very consequently.
Tuzo ya dunia ya nafasi ya IAF ya mwaka huu itatolewa rasmi wakati wa hafla ya ufunguzi wa kongamano la 76 la kimataifa la anga litakalofanyika kuanzia Septemba 26 hadi Oktoba 3 huko Sydney, Australia. Chombo cha anga cha Chang'e 8 cha China kinatarajiwa kurushwa karibu mwaka 2029 na kitapakia mizigo ya utafiti kutoka nchi na maeneo 11 pamoja na shirika moja la kimataifa. Tianwen 3 ambayo ni misheni ya kwanza ya China ya kurejesha sampuli kutoka Mars inapangwa kurushwa ifikapo mwaka 2028 ikilenga kurejesha angalau gramu 500 za sampuli.